Naam, mtazamaji, ni ukweli kwamba serikali ya Rais William Ruto ilikuwa imetumia mbinu fiche kuweza kumzima Raila Amolo Odinga kisiasa, wakati ambapo serikali hiyo iliweza kupanga njama ya kuweza kumtafutia Raila Amolo Odinga nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Raila Amolo Odinga hataweza tena kujihusisha na masuala ya kisiasa hapa nchini Kenya. Na sasa wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda mbinu hiyo ya Rais William Ruto ikaweza kufeli, na ambapo wanasema kwamba sasa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga hataweza kunyamaza wakati ambapo Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha ama wanapitia mateso chungu nzima. Kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa Raila Amolo Odinga amerejea na ameanza kuikosoa serikali ya Rais William Ruto, na ambapo baada ya Rais William Ruto kuweza kutangaza tu kwamba ataweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga kwenye azma yake ya kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC, Raila Amolo Odinga alionekana kunyamaza, lakini baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutembea katika taifa ama kutembelea taifa la Dubai, aliweza kurejea hapa nchini Kenya kwa kishindo, ambapo tuliweza kumuona akiwa kule maeneo ya Nairobi, ambapo aliweza kumshambulia Rais William Ruto akiweka wazi kwamba Rais William Ruto ameweza kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Na kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto alifikiria kwamba amemzima Raila Amolo Odinga, lakini huenda mambo yakawa magumu zaidi kwa sababu Raila Amolo Odinga amerejea kwa kishindo, na wanasema kwamba Raila ataendelea kuikosoa serikali ya Rais William Ruto hata kama atakuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba njama ya Raila Amolo Odinga ama njama ya Rais William Ruto ya kuweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga ilikuwa ni ya kumzima kisiasa, ambapo tuliweza kushuhudia baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza wakiweza kumshutumu Raila Amolo Odinga baada ya kuweza kumshambulia Rais William Ruto kuhusiana na hatua yake ya kuweza kuwateua baadhi ya mawaziri ambao hawajui kazi zao ama hawafanyi kazi zao ipasavyo. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.